Sema nao, sema nao, sema nao. Alex I hapa hivi tunasema kwamba subscribe, like and share our content. Tunawaambia kwamba kuna habari za kuvunjika, habari ambazo zinavunjika vunjika katika maeneo yale ya Tanzania. Tunaambiwa kwamba naibu wake rais ambaye tunamwambia bwana anaitwa Bwana Mpango ameshajiuzuru. Sijui nini kinaendelea kule katika majirani wetu hawa Tanzania, sijui nini kinaendelea. Kulikoni Tanzania, kulikoni? Hivi majuzi tu tunaambia kwamba kumekuwa na abductions hapa na pale. Huyu mpinzani wa Bi Suluhu ambaye anaitwa Tundu Lissu ameweza kuwekwa ndani na ameweza kuchajiwa na treason. Kumekuwa na uprising kule, tunaona kwamba hata wanaharakati kutoka Kenya wameweza kuwekwa ndani na inakisiwa ama inadaiwa kwamba waliweza kuteswa wakiongozwa na kina Boniface Mwangi. Kulikoni kwamba ni nchi ambayo ilikuwa na utulivu tu sana, sijui baada ya marehemu Magufuli kutuacha, sijui nini kimefanyika kule, kwa sababu demokrasia ni kana kwamba inapigwa vita. Waanzilishi wa CCM hawakuwa na maono kama haya. Tunapata kwamba watu hawataki kuvumilia wengine kisiasa, mawazo yao yakiwa tofauti kisiasa wanawapiga. Kulikoni Tanzania, kulikoni? Habari hizo ambazo zinavunjika zinasema kwamba huyu Bwana Mpango ameamua kujiuzuru ili aweze kujihusisha tu na mambo yake pale nyumbani. Tunaambiwa kwamba amejiondoa ili aweze kufanya kazi ya kilimo. Unajiondoa kuwa naibu wa rais ili uweze kuendeleza kilimo. Alafu there is something wrong with Tanzania actually. There is something wrong with Tanzania. Actually, there is something that needs to be fixed in Tanzania. Our brothers, we were not used to this kind of things, them or them doing such kind of things. But of late, we've seen a lot of abductions in Tanzania. As much as they are trying to fight Kenya, yeah, we also your brothers, and therefore we are supposed to provide some solutions. We come to a table and then agree. Yeah. This is an election year, and therefore we expect a lot, a lot, a lot for political development in Tanzania. So let us watch and see how the events unfold. Like, share, subscribe to our content, and we'll be very grateful. Yeah. Nasema kwamba kaka braza, saidia sisi katika hali yetu ya kusaka kusaka. Lakini kuna tatizo kule Tanzania. Hadi wakati mwingine inshallah.